Habari habari jamani, kuna hii story ya mauaji ilitokea Colorado ya hao watoto. Hao watoto wako chini ya miaka 18, mimi nawaita watoto kwa sababu wako chini ya miaka 18. So kuna huyu mama anaitwa Katie, alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Aiden, mtoto wa kiume. Mtoto wake alikuwa na miaka 15, lakini huyu mama aliolewa na mwanaume mwingine, sio mwanaume aliozaa naye, aliolewa na mwanaume mwingine, na huyo mwanaume alikuwa na mtoto wa kike anaitwa Kaya. Huyo mtoto wa kike alikuwa na miaka 10. Kwa hiyo wakawa wanaishi pamoja. Yule mama analea mtoto wake wa kiume wa miaka 15, analea na mtoto wake tunasema step daughter wa miaka 10, anawalea. Sasa kuna hiyo siku ikatokea watoto wakawa wamepotea, watoto wake wote wawili wa miaka 15, wa kiume na wa kike, wakawa hawaonekani kwa muda kama wa masaa 5 hivi. Yule mama akawa amewatafuta, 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 hajawaona. Baada ya kama masaa 5 yamepita, muda umeshaenda, yule mama akapiga simu polisi, akawaambia, kwa sababu kuna kesi za watoto kutekwa sana. Nadhani sasa hivi watoto kutekwa iko kila mahali, lakini huku imeanza siku nyingi. So polisi walivyofika pale, wakawa wanachukua ripoti ya huyo mama, wanamhoji ilikuweje na nini na nini. Katika hizo conversation nao polisi, mtoto wake wa kiume akawa amerudi. Kwa hiyo mtoto wake wa kiume wa miaka 15 anaitwa Aiden akawa amefika pale. Alipofika pale, polisi wakamuuliza, ehe, ulikuwa wapi? Ilikuweje? Ikabidi sasa wamchukue yule mtoto wampeleke kwenye kituo sasa cha polisi for questioning. Walivyompeleka kule, yule mtoto akawa anamuuliza, ehe, mdogo wako yuko wapi? Akawa anasema siku ya leo niliamka tu vibaya, tangu asubuhi nilipoamka vibaya nilikuwa sijisikii vizuri, nikawa nimechukua Pokemon cards. Kuna hizi cards watoto wanachezea, nikawa nimezichukua nimezichana chana nimeziharibu. Sasa nilipoziharibu, yule mdogo wangu huyo Kaya akawa analia amekasirika, nikasema basi nitaenda kukununulia zingine. So nikamchukua nikampeleka, tukaenda store kwenda kununua zingine, lakini tulivyofika kule store tukakuta zile kadi zimefanya nini, zimefungiwa sehemu ambazo hatuwezi kuzichukua na tulikuwa hatuna hela, yani walikuwa kama vile hawana hiyo hela ya kutosha kununua hizo kadi. So anawaambia askari hapo. Kwa hiyo tukarudi tena nyumbani, nikasema nirudi nyumbani nibadilishe nguo then niende sehemu nyingine, tuende store nyingine. Kwa hiyo nikamchukua tena tukaenda store nyingine kuangalia. Okay. Maskari anamuuliza sasa, ulimwacha wapi? Yaani stori zake zikawa zinabadilika badilika. Baadaye akawaambia tulienda kwenye store. Sasa njiani akawa ananiuliza uliza maswali mengi, mimi nikawa nimechoka kumjibu, nikakasirika, nikamwacha. Yaani kila wakimuuliza mtoto wa miaka 15, lakini ni hataki kuadmit kitu gani kimetokea. Yaani mtoto haogopi mpaka hata polisi haogopi, anawazungusha askari. Sasa askari wakasemaje? Kwa kuwa huyu stori yake kila ukimuuliza anaibadilisha hivi anaibadilisha hivi, tumweke kwenye ile nini wanasema lie detector, ili waweze kujua kama maelezo yake anayotoa anadanganya. Wakasema watamuuliza maswali, so wakamweka kwenye hiyo lie detector test, wakawa wanamuuliza maswali lakini alifail. Alifail maana yake alikuwa anadanganya, lakini in the middle of kumuuliza maswali ya hiyo test wakapata simu, wakapigiwa simu kwamba kuna mwili umepatikana sio mbali na pale nyumbani kwao, lakini kwenye woods kuna mwili umepatikana na mtoto amekufa, wa kike amekufa. So askari wakawa wameenda lile eneo. Walivyoenda lile eneo, mbwa wao na nini wakachukua ule mwili. Walivyochukua ule mwili, ndo mwili wa huyo mtoto ambaye walikuwa wanamtafuta, mama yake alikuwa anasema amepotea. So walipopata hizo taarifa wakamrudia tena yule Aiden kumuuliza what really happened, hebu tuambie kitu gani kimetokea, kwa sababu huo mwili umekutwa mtoto amekufa, amelalia kichwa, nisemeje, amelalia tumbo, yani sura yake iko inaangalia, alafu amevuliwa nguo, nguo ya juu iko nayo, lakini nguo ya chini suruali hana, alafu amefanyiwa vitendo vya ubakaji. So Wakazidi kumhoji yule mtoto, lakini yule mtoto akakataa, akawa tu anajiliza pale, analia analia, anajifanya yaani analia, hataki kuadmit kama ni yeye ndo amefanya hayo mauaji, hataki kuadmit, akawa analia, anaendelea kujiliza pale, ana play kwamba ni innocent, yeye bado ni mtoto, sijui nini. Yaani hajali kwamba yule mdogo wake, step sister wake amekufa, amekutwa yuko katika hali ile, lakini yeye anawaza tu kwamba mimi msini, yani anawaza kwamba mimi wasije wakanifunga jela. So baada ya mwezi mmoja kuna rafiki wa yule mtoto akaja kuconfess kwa polisi, akawaambia mimi huyu alinishirikisha akaniambia kwamba amemuua stepsister wake, amemuua stepsister wake kwa sababu alikuwa hampendi, alikuwa anamchukia, alafu alikuwa tu anamuudhi. Imagine, yani mtoto wa miaka 15 anamchukia tu yule stepsister wa miaka 10 mpaka kufikia stage ya kumuua na kumbaka. Yani kamuua na kumbaka, alafu akamwacha hapo, alafu mtoto hataki kuadmit. So walipopata huo ushahidi wa huyo mtoto ambaye ni rafiki yake, waka add, kwa sababu rafiki yake akasema ameniambia alichukua kitu kizito kama cha chuma akawa anampiga nacho, alimuingiza kwenye hizo woods akawa anampiga nacho kichwani, kampiga nacho kichwani mpaka mtoto akaishiwa nguvu akaanguka. Akampiga akammalizia, yani alihakikisha kwamba amekufa. Alivyohakikisha amekufa, akambaka, akamwacha hapo, akarudi nyumbani peacefully. So huyo mtoto amefungwa sasa hivi, amefungwa, ame play guilty na amefungwa miaka 40 jela. So ana miaka 17 sasa hivi. Yuko jela miaka 40 na unaweza kuona jinsi gani huku ni kama vile haya matukio ya watoto kuua watoto wenzao, kuua ndugu zao, yani huku hii nadhani iko kila mahali, lakini naona kama huku imezidi sana, kwa sababu yani ni kama vile kuna likitu, ni kama vile kuna mapepo yanakuwa yanaingia watoto, hata watu wazima. Yani mtu akikasirika kidogo, ukimfanyia kitu kidogo kikamuudhi, anakuua. Kwa sababu hata kuna story nyingine ilitokea miezi mingapi iliyopita, miezi kama miwili iliyopita, watoto cousins zao wanagombania iPad, sijui wanagombania simu, lakini huyo mmoja alivyoona kama mwenzake wanagombania sana hiyo simu, akamvizia wamelala usiku, akapanda kitanda cha juu, akaenda kumbana na mto mpaka kamuua. Alafu yao ni watoto wa miaka 12, mtoto wa miaka 12 kaua mtoto sijui wa miaka 8. Watoto wanapata wapi akili za kufanya vitu kama hivyo? Yaani mtoto anaua alafu anakuwa mkavu, yani hana ile nini niseme, unajua kuna kitu ukifanya kitu kiovu au umemuumiza mtu, kuna jinsi unajisikia, lakini watoto huku ni kama vile kuna mapepo yanakuwa yanaingia, hawasikii huruma, hawana huruma. Yani kitu kidogo mtoto akifanyiwa huku anaweza akaua faster. Jamani, mwangalieni huyo kijana, mama yake, angalieni hiyo story nawawekea hapo, yani inasikitisha. Kwa hiyo huku hata watoto sio wa kuamini sana, kwa sababu watoto pia wanakuwa yani ni kama vile kuna mapepo yanakuwa yanawaingia, yanawaambia tu labda ua. Mtoto akikasirika huku ogopa, kwa sababu mtoto akikasirika huku anaweza akachukua bastola akakupiga, yani akakupiga. Kama una mtoto wako nyumbani, hakikisha kama una gun ndani ifiche, ficha sana, kwa sababu mtoto anaweza akachukua siku yoyote umemuudhi, anaweza akachukua gani yako mwenyewe akakumaliza. Yaani huku ni kama vile sijui nisemeje, ni kama kumelaaniwa. Eh, ni balaa. Na ile mtu unamwachia mtoto wako aende akacheze kwa watoto wa jirani, unaona ah, huku majirani wako vizuri tu hawana shida. Jamani, kama kuna mtu una watoto huku afu unawapeleka kwa majirani wakacheze, sijui mmezoeana, ndugu yangu, acha huo mchezo. Kaa na watoto wako, angalia watoto wako. Huku matukio ya watoto kuuana, watoto kwa watoto ni mengi, hata tu watu wazima kuua watoto ni mengi.